Kwa nini Marekani na Ulaya wamechukizwa na ziara ya Putin nchini Vietnam? Rais wa Urusi Vladimir Putin amemaliza ziara yake nchini Vietnam baada ya kuwasili hapo jana asubuhi Alhamisi Juni 20 mwaka 2024, ambapo alipokelewa na mwenyeji wake To Lam, rais wa Vietnam. Urusi na Vietnam ni washirika wa karibu na wamekuwa na uhusiano wa kidiplomasia tangu miaka 1950 wakati wa Usovieti. Ziara hii ya Putin imekuja miaka 7 tangu Putin alipoitembelea nchi hiyo mwaka 2017. Toka wakati huo hadi hivi sasa mambo yamebadilika. Hivi sasa Urusi ipo vitani nchini Ukraine na inakabiliwa na vikwazo lukuki vya kiuchumi vilivyowekwa na nchi za magharibi zikiongozwa na Marekani. Huku Vietnam nayo ambayo ipo katika mtanzuko wa mahusiano na jirani yake China, hivi sasa Marekani na Ulaya zinaiona nchi hiyo kama mshirika wa kutumainiwa katika kipindi hiki ambacho mataifa hayo yamekuwa na vita ya kiuchumi na China. Marekani na Ulaya zinaitazama Vietnam kama mbadala wa uwekezaji wa kampuni yake katika bara la Asia badala ya China. Na takribani mwaka mmoja sasa ambapo rais wa Marekani Biden alifanya ziara nchini humo kwa lengo la kuimarisha uhusiano wa kiuchumi. Kutokana na fursa hiyo ambayo Marekani imeona itakuwa na matunda kwa Vietnam, lakini Vietnam bado haijasita kuendelea kuimarisha ushirikiano na mshirika wake wa miaka mingi Urusi, licha ya kuwekewa vikwazo na marafiki wake wapya wa Marekani na Ulaya. Hii inatokana na ukweli kwamba 80% ya manunuzi ya silaha za Vietnam kutoka nje ya nchi ni kutoka Urusi, lakini pia Vietnam ipo kwenye mashirikiano ya Urusi ya kufanikisha mpango wa uchimbaji wa mafuta katika eneo la bahari ili kuepuka kuendelea kuwa tegemezi wa nishati hiyo. Putin kwa upande wake hivi sasa yupo katika mkakati maalum wa kuimarisha ushirikiano na mataifa mbalimbali, hususan wale waliowahi kuwa washirika waliokuwa Usovieti. Katika eneo hili la diplomasia kwa miaka hivi karibuni, tumeona Urusi ilikuwa ikilipuuza sana, lakini tangu kuanza kwa vita vya Ukraini na kuwekewa vikwazo na mataifa magharibi, Urusi imekuwa ikifanya jitihada kubwa sana za kuanzisha au kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia na mataifa mbalimbali, hususan yale ya kusini kama ya Afrika pamoja na yaliyokuwa washirika wa Usovieti. Ndiyo maana tulishuhudia kwa mara ya kwanza ziara ndefu ya waziri wa mambo ya nje ya Urusi Bwana Sergei Lavrov katika mataifa ya Afrika na Asia, wakati nchi hiyo ikiwa katika msukosuko mkubwa wa kidiplomasia na nchi za magharibi. Na hivi karibuni Putin ndani ya muda mfupi kafanya ziara kadha kwa kuanzia China na hivi majuzi kutoka Korea na hivi sasa Vietnam. Katika ziara hii ya Vietnam, nchi mbili hizo zimekubaliana ushirikiano zaidi kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo sayansi na teknolojia, hususan eneo la kuendeleza kituo cha nyuklia cha Vietnam. Rais wa Vietnam amesema ipo mikataba mingine walioingia hawajiweka wazi. Wengi wanadhani itakuwa ni mikataba inayohusu masuala ya ulinzi. Siku tatu kabla ya Putin kwenda Vietnam, balozi wa Marekani nchini Vietnam alisema nchi yoyote haitakiwi kumpa jukwaa Putin na kuendeleza udhalimu wake kivita au kujisafisha kwa vitendo vyake vya kidhalimu. Kauli hii ilikuwa nzito kutolewa na mwanadiplomasia huyo kuitoa ikiwa Vietnam inajiandaa na mapokezi ya ugeni huo. Kauli hii pia inaonyesha ni kwa kiwango gani Marekani imechukizwa na ziara hii. Umoja wa Ulaya nao haujakosoa moja kwa moja ziara hiyo ya Putin nchini Vietnam, lakini imeonyesha kusikitishwa kwa ujumbe wake kupigwa kalenda kukutana na serikali ya Vietnam kujadili namna ya kushirikiana katika kutekeleza vikwazo dhidi ya Urusi. Vietnam inayoongozwa na chama cha kikomunisti imekuwa na falsafa ya bamboo diplomacy, yaani diplomasia ya mwanzi. Hii ni kwa maana ya kwamba kama ilivyo kwa mwanzi ambao una shida na imara kuweza kuegemea pande yoyote bila kung'oka, vivyo hivyo kwa taifa hilo linaamini linaweza kushirikiana yoyote bila kuiacha misingi yake. Ushirikiano zaidi na Urusi ni fursa kubwa kwa Vietnam kukwepa kuingia kwenye mtego wa utegemezi kutoka kwa majabali wawili, yani Marekani na China, ambao wana historia ya uhusiano wenye mashaka. Kwanza, Marekani kwa miaka zaidi ya 20 ilikuwa vitani na wakomunisti na Vietnam, vita ambavyo viliacha makovu makubwa kwa taifa hilo. China pia imewahi kuivamia Vietnam kijeshi Punde baada ya vita ya Marekani na Vietnam kuisha, na sasa China inamuona Vietnam kama mshindani wake wa kibiashara kutokana na mpango wa Marekani kushawishi biashara na uwekezaji wa makampuni yao kwenda zaidi Vietnam badala ya China. Endelea kufuatilia The Chanzo kwa uchambuzi wa kina wa habari za kitaifa na kimataifa. Mimi ni Jacqueline Kuanda.